Illegally wamezikwa na walirogwa wakafikishwa pale. Hao watu ni maandiko inakubalisha waendewe. Hivyo siku moja nitakwambia tuendee watu wameizikwa kaburini sababu ya setani. Wewe uogope tu, lakini lazima tuandamane. Na tukuje na wao nyumbani, shika baba yako, shika mama yako. Kaburi na uwezo wa kufufuka. Bwana asifiwe. Mtu aliuawa na pombe, akafinywa na setani, akauawa na pombe. Na ndio sababu sipendi mazishi. Mimi sijui mara ya mwisho kwenda mazishi ni lini. Sipendi sababu watu wadakanyananga huko. Mungu alimpenda sana akamuita. Mungu haikupenda akuue. Kuna watu wa kaburini illegally walipelekwa hapo na Wachina waganga, na sisi ndio tuko na mandate ya kuwaendea. Rĩu ndĩraria ũhoro wa andũ makuĩte na makaigĩrwo mĩtharaba. Tuitũmunyĩre othe na tuĩke toka haraka enda kwenu sasa. Ndio ukatumikie Jehova. Siupigie Mungu makofi sababu ni Mungu wa ajabu. Yaani mtu ambaye amekuwa ameikufa kwenu, uelewe kwamba Mungu ni muweza wayo. Usiniambie ati kifo ndio mwisho. Lazaro alifufuliwa. Na Yesu akatuambia nikimwacha hakuna nguvu sitamwachia. Akasema mtafanya makubwa kuliko yenye nilifanya. Kama Yesu alifufua, our work is not on the deliverance, our work is not on the kuombea watu wapone. Kazi yetu sio tu hiyo nafikiria, hata kufufua is our mandate. Hallelujah. Toricio ngĩũria iraga nĩ kĩrĩu mũndũ wa Ngai. Haya mũgeithio mwĩre ũrĩa iraga nĩ kĩrĩu. Nini kagũtarĩ Ngai ũkaga, kũrĩ Ngai ũkaga na to gũkũhe tu mbeca. Ona gũcokia andũ anyu moragirwo nĩ caita. Nĩ kũria makũruta mĩĩrĩ kũ kana mekũruta kũ mahĩndĩ. Nyama ciho cina Ngai. Na mahĩndĩ na thakame. Nini no gũthiĩ kaburi-inĩ na kwĩra Mwathani awamũke. Na ti gũciturago. Rĩu we ona mũndũ wanyu ndũkanakĩũre. Kana uge mũtigũikarania ĩ. Tell your neighbor, be ready in everything. Msalimie mwambie kuwa ready kwa kila jambo. Haleluya. Ati kutoka hapo after hiyo ibada, maandiko inasema Musa akaishi uhai. Haleluya. Maibada ndio inafanyaga watu waishi uhai. Maibada ndio inafanyaga watu waishi uhai. Wakati tunaenda udhoni, hiyo ni ibada. Ibada hiyo inakuwaga ya nini? Unaita watu maneiba, ni zani tatu, wanaenda kule na unajua kabla wafike huwaga umetuma chakula. Mbuzi nini ipikwe. Hata ukiingia kwa geti kama ile kuna tuka ipo kaine bao hapa na wamama. Unajua wamama ni werevu. Wamama wanajuaga kule ndani kukiingiwa hawatafaidika. Sasa wanajuaga sababu ndio wamelala wakitogererwo, wakipika, anagojea hapa hata kama mjachelewa unakuta sasa lazima mgojeane hapo. Unaibwa kawibo. Wanaibaga aje? Eh? Hodi karibu he. Ama wengine kunaendaga aje?
Mũgũcereirwo kũĩ.
Hata mjachelewa lakini wanaongea mumechelewa. Sijui ndio mpeane funguo, sijui ndio nini. Ndio wale mama wamelala wakichomeka na jua pale na moto waangaliwe tu kwa geti. Leo kwa geti nasimama kwa nini? Ndio kijana mwenye anapeleka mahali kama anaitwa Kinuthia, kutoka hapo kuchipo. Wakati unaonaga wakiiba hapo ni kama kashimo wanachibaga na wanaweka jiwe pale liongeage njuguna katika hiyo familia. Ndio ukipeleka mahali katika boma unakutaga mzazi mwenye msichana lazima aelewe kuna kijana mwingine Mungu amemletea. Haleluya! Na naanza kuika katika hiyo boma, na by the way akikata mpaka kiade ni kumaanisha kama kuna shamba katika hiyo boma ilikuwa ipewe msichana, sasa haifai kupewa msichana tena. Inafaa wakati wa kugawa shamba kijana mwenye hiyo boma aitwe, ni sababu already amefanya mambo yote. Haleluya! Unaona venye kuracia ni kuzuri. Tunie kwa mutumia kugitwa kugayo indo ndeng'era kuo tene. Ona nditindangĩtwo. Nditindangĩtwo. Kwanja thiaga kũ strongly. Na mathikata kũngana kwanja tuona na moiga ya brother brother ni akiri brother. To brother tu ya kanua ona rũrigi rũgucio mwena wakwa. I belong there. Bwana asifiwe. Tell your neighbor kwenu ni kuna watu wengi, mwambie hivyo. Ujue hiyo bwana yako ni brother maha, lakini ni wakati amefanya ile mambo inahitajika. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Musa hakuuawa na kupitia hiyo ibada la bibi yake kukimbia na kufanya linalohitajika. Maandiko inasema mzee akaishi uhai. Alikuwa akufe. Tell your neighbor ukufi haraka wewe. Ni sababu utakubali kuinulia boma yako iba. Kutoka leo acha hata kuzida ukiombea mambo mingi. Ukienda ukurulie na hoya, ombea mzee wako apate pesa mingi na uambie Mungu ili anapata huu mwaka ni ya kupeleka kwetu.
Nataka kuendwe gharama hii boma ipate mazuri. In the name of Jesus. Utamwombea hivyo kweli? Si utamuinulia maombi kali sana mpaka mambo itende? Maandiko inasema mama alienda haraka, kwa hivyo mambo ingine sio ya kushinda ukigojea, ni ya haraka. Ni ya haraka, mambo mema na makuu inatendeka. Amen. Kwa hivyo mambo, kama kuna roho ilikuwa inataka huku boma kuwe na kifo sababu ya arthritis na nini, already kifo hakuna. There is no death in his family. Haleluya. Sababu already ameinua ibada na amekubali tuwe hapa. Ndakora turaria tuigue wega. Tukinywa masai. Nimekuambia udhoni tunaendaga kula shida za watu. Shida za boma yako ni sisi tutakula siku moja. Na sikuliwe mpaka na ubo. Unaona ka ubo wakati kuna sherehe isikosagi na ihĩta iria ihĩtiaga hau. Ihe ikathũgũ na mahĩndĩ kiugaga gĩko wa Samueli wakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndakanahare. Huyo mtu aishi maisha me. Nayo mbwa vijana wakimaliza na watu hiyo mamifupa inatupwa kule, nayo mbwa inachukua au, au, kutoka leo na kuendelea. Huyo mtu ni mbariki. Uguo na ikinyeire ni kuga ndukanarumwo, ndukanathethwo nĩ mũndũ, uishi maisha mazuri. Na hapo na hapo roho ya hiyo boma unakuta ya kwamba imeanza kuingia magari na mashamba. Wewe ndio umefungilia mambo mazuri. Haleluya. Wewe na bwana yako mmefungilia mambo mengi sana. Ni kuomba sasa, na mimi niko ready kwenda kuhubiri maudhoni na kuitizwa maelfu nikupee. Kanitha ĩno ngorwo ĩ mwathĩki na ĩ mwĩnyihia nĩ ũheaga gacunjĩ ga 10 rĩ, gothe no konjokanagĩrĩria. Niĩ ndingĩkũhe ngiri ũgĩthiĩ ũthoni. Ngũhe ngiri nĩkĩ? Wĩ mwathĩki mũcirika mwega wĩna Ngai. Ndingĩkũhe ngiri. Ndigũkũhe kuma ithano. Ona ũrakũhe ithano aya angĩ megũkũhe ithatũ inya. Mũhunjia agĩkũhe 200 gũkũhĩte ndai. Mchungaji mwite kwa akupe 200. Hiyo anointing itakuta wengine wa. Utakuta unapewa 150, 180, wadi ndigakurehere ĩ. Ndikahota guthi. Mũhunjia ahĩtanirie maũndũ. Haleluya. Lakini mchungaji akuja akupe 3,000 hivi nne, wengine wote ni 2000, 4, 3, whatever. Ũgĩthiĩ kũrora baza ĩna 180. Baba anyu hata kama utampea 150, unadhani atakohoa mabaya yako tena? Ukirudi tu Nairobi ni gari utatafuta na nyumba kubwa ya kazi. Haleluya. Kwa hivyo ambia hiyo neighbor, jukumu iko kwako. Msalimie mwambie jukumu iko kwako. Katika jina la Yesu. Nyinyi ambao hamjafunguliwa nyumba kama huyu mama, nikiomba ya kwamba msiende mbali bila nyumba zanyu kufunguli, ndiposa siwe na amani na ndiposa siwe na furaha. Kwa hivyo naomba Mungu awabariki sana. Wakenya mahali mko mmesikia hiyo neno, naomba ya kwamba mzidi kutochoka na maibada. Maibada ndio inafanyaga maisha iwe mazuri. Simbarikiwe sana na Mungu atendee mambo mema. Asanteni tena zaidi.